Wema mdogo, na we nimekukimbilia sana, yaani usinione nafanya mazoezi, yaani na we nilikuwa nakukimbilia. Sasa sikiliza nikwambie mama mdogo, kwani ulitaka kumuua yule mzungu wa watu? Yaani mama mdogo ulitaka kumteketeza kamzungu kenyewe kale, si unakaona dhaifu mama mdogo, ukamchinda ukamchinda, yaani ukamchinda kikijijini. Mama mdogo, sasa ungeua uone kwamba ungekuwa jela eh? We mama mdogo, kumbe hujaacha ukatili, mimi nikajua umeshaacha eh? We mama mdogo bwana, hebu cheki unavyoniangalia kama vile mtu, kumbe muuaji mkubwa wewe. Hivi we Irimbocho, Irimbocho, unachoniitia ni nini eh? Na nguo zako za jokeli unajiona umependeza, kumbe umekuwa kama kifaruande eh? Usiri we unanifuata na kunieleza upumbavu upumbavu, kumbe wewe ndo ulikuja nyumbani kwangu ukavunja ukamchukua huyo ngedere eh? Nakwambia na nitakushtaki polisi. Umemwiba bwanangu, kwani umemchukua bwanangu? Unajua ni bwana wangapi huyu unaniibia eh? We mtoto una akili timamu kweli? Yaani unataka ugomvi na mimi? Unanijua vizuri eh? Nadhani unanifahamu eh? Na nilishakwambia hicho kimbelembele chako ndo ambacho kitakuponza. Aliyekwambia umchukue bwanangu ni nani? Umeenda kumfungia wapi eh? Nakuuliza, si nazungumza na wewe mwenye kichwa kikubwa, utasema lile gari la tingatinga eh? We mama mdogo, hizi nguo sio za jokeli. Sikiliza nikwambie, yaani unaniona mimi nilivyovaa, yaani hapa nafanya mazoezi niwe fit ili niweze kupata mzungu, na hili likichwa lisikutishe. Hili likichwa ukubwa wake ni kwamba lina akili. We mama mdogo, huoni kwamba hili likichwa limekuzidi akili eh? Yaani wewe uko hivyo, lakini mimi nimekuzidi akili kwa sababu mama mdogo, we unauaje mtu? Unauaje mtu mama mdogo eh? Sasa sikiliza nikwambie, mimi ndo nilimbeba na yuko kule kwa shangazi Kipusa. Sasa kama we unaweza, njoo kwa shangazi Kipusa uone namna ambavyo atakavyokubandua hayo macho. Yaani mwangalia jinsi ambavyo hauna akili eh? We unamjua yule, unamjua yule na kuuliza umempeleka kwa shangazi yule shangazi yako kwa sababu anajiparaguza paraguza, hana wa kumwoa. Sasa hivi umeamua kuchukua mume wangu akamuoe huyo shangazi yako eh? Yaani umeamua kupelekea Shanteli mume wangu ndo akamuoe. Mimi nilimwambia akose mume, nilimwambia hangaike hangaike, nilimwambia yani anakaa anajiparaguza anajidai kama yeye ni mama wa sheria. Mwambie atakaa hapo na atakaa sana, atasubiri. Na huyo mume wangu leo jioni namjia, namjia tena, msiniletee ujinga. Mmemchukua Dorian na sasa hivi mnamchukua huyu Dorian wangu, Dorian ndani ya moyo wangu, Dorian ndani ya mtima wangu, ambaye alinitoa huko kijijini eh? Mkamchukua sasa hivi mmemfungia ndani, mmemgeuza sasa ndondocha lenu eh? Wewe tena usinichezee. Ila mama mdogo kweli unachanganyikiwa. Watu wakisema mamako mdogo anachanganyikiwa, mimi huwaka nakataa, lakini nakuona unachanganyikiwa mama mdogo. Kula maisha, enjoy maisha. Si unaona mimi Rebeka eh? Nilivyokuja nilikuwa nimepauka, ulivyonipokea eh? Ukawa unanipiga, yani unanipiga kaubwabwa kadogo, yani kaubwabwa ka mtoto unanipatia, nikakonda, kichwa kikabaki hapo na kichwa changu najua ni kikubwa kidogo, kilimtesa mama yangu wakati ana push ana push, ndo ananikumbukaka, ndo maana anaita Rebeka, ananipenda kwa sababu ya hiki kichwa eh? We mama mdogo, wewe si ulishaolewa eh? Ukaachika, ukaolewa tena, ukaachika, lakini mimi nimeolewa nikaachika mara moja eh? Kwa sababu ya mume wangu alikuwa ananikunguta mangumi, ananipiga huku kichwani, hichi kichwa kikavimba eh? Hapa unapokiona kimevimba tu, lakini kitapungua ninavyoendelea kupata pesa kinakuwa kidogo. Sasa sikiliza mama mdogo, nenda kaoshe choo. Huyo mzungu nimemwondoa. Tena wewe ulitakiwa upigwe ukung'utwe, yaani ang'oe hata matendego ya kitanda, akutoe hata meno, kwa sababu una kimbelembele cha hali ya juu na unapenda sana kuingilia mambo yasiyokuhusu. Umesikia wewe? Tokea umekuja mjini umekuwa ni chungu kwenye maisha yangu. Yaani kila mahali ninapokanyaga na wewe unataka uweke hapo mguu, unapokanyaga na wewe unataka uweke hapo mguu. Yaani umekuwa ni kimbelembele, na nakwambia ukirudi kijijini salama, ukirudi kijijini salama, yaani Amina mimi sio mtu, na unajua kabisa mimi Amina najiamini, sijawahi hata siku moja kushindwa. Aidha kwa nguvu za kawaida ama kwa nguvu za kishetani, sijawahi kushindwa, na unanijua vizuri. Wacha niende kazini, alafu nikirudi nije nionane na wewe vizuri uso kwa uso, uniambie kwa nini umeiba bwana wangu. Nafanya uondoke hapa mbele ya macho yangu, uondoe hilo tambi lako kama mzinga wa nyuki. Toka, rudi nyumbani kabla sijalikanyaga nikapurusua vikatoka na vitu vingine hapa. Pumbavu mkubwa wewe.
Yeah! Na mimi Rebeka najua kuchonganisha. Si analeta ujanja huyu. Ngoja aje anyolewe nywele na shangazi kipusa. Yes, anajidai mjanja mamdogo. Yaani amempiga mwenzake. Ngoja na yeye aje, afu amletee ujinga shangazi kipusa. Aone shangazi atakavyomtonyoa. Manake shangazi amekaa kibondia. Shangazi atakagi ujinga, yaani atamletea shida. Wacha mimi niende zangu nyumbani baada ya haya mazoezi. Yaani huyu mzungu nisipompata safari hii, yaani nakaa kwenye chungu, napasua, nakaa tena, napasua. So alisema ukipasua mara tatu, mzungu anakuja. Sasa tutaona huyo mzungu aje au anakuja. Au nimkamate kwa nguvu, nimlete, nimburute, nimburute mpaka akubali kunioa. Wananiona eti na kichwa kubwa. Hii kichwa kubwa hii hawajui kichwa kubwa ndio yenye akili nyingi. Wacha niende nyumbani kwanza nikasubiri ligi ya leo. Yaani leo kutakuwa kuna dondi, dondi.
Zamira, unanijua mimi sitakagi ujinga. Umeenda kumwambia nini Lari? Umeenda kumwambia nini Lari? Unaanza kumwambia Lari mimi nanuka mdomo sijui wewe ndo. Hayo ndo maneno ya kumwambia mume wangu. Sikiliza nikwambie wewe, wakati wako ulishauchezea, acha mambo yako ya wivu. Mimi Lari nimeshakuwa naye. Sasa wewe unang'ang'ania kitu gani? Ungekuwa unamtaka ungemjibu vile. Sasa hivi umemuona kwamba sasa ana vipesa pesa, naona unaendelea kujigongesha kila siku, naona huko ofisini kwa kina Lari. Unaenda kufanya nini? Na nasikiliza nikwambie, nakujua, mshirikina mkubwa wewe. Ukimwekea Lari hata dawa hata kidogo, nakwambia tutajuana. Yaani atakufa mtu. Unijui mimi vizuri. Na kuanzia sasa hivi urafiki na wewe sitaki tena. Nimegundua ni mtu mmoja mbaya na mnafiki sana. Andrea, sikiliza nikwambie, mimi sijamwambia kitu chochote huyo mume wako na sina muda wa na huyo mume wako. Utajiri gani aliokuwa nao? Eh? Ni huo utajiri wa madawa ya kulevya ambao unakudanganya. Wakati unakuja kufungwa, atakaye kuletea chai na mandazi ni nani? Acha kujidai sasa hivi wakati haujajua mbele yako ni wapi unapoelekea. Sasa sikiliza nikwambie, kama alikwambia unanuka mdomo, huyo ni yeye ambaye amekwambia, sio mimi ambaye nimekwambia. Mimi naishi na wewe mwaka wangapi huu? Nimeishi na wewe mwaka wa 7, niko na wewe katika hii ofisi. Ulishasikia hata siku moja nakwambia kwamba unanuka mdomo? Sasa sikiliza nikwambie, huyo bwana wako kuna kitu ambacho anakitafuta. Kuna kitu ambacho anakitafuta na nakwambia nitamchamba mchana kweupe mpaka anikome. Kwa sababu mimi Zamira asinione tu kwa sababu eti nina mdomo ndo akaanza kuniwekea maneno mdomoni. Aniache. Na sikiliza nikwambie, pia kama unafikiria mimi namtaka bwana wako, si niwezi kumtaka. Yule mtu mwenyewe amekaa kichwa upande. Mimi namtakaje mtu amekaa kichwa upande? Kwa taarifa yako sasa, juzi nimekuona ukiwa umetokea ofisini kwa kina Lari. Sema sikutaka kukufuatilia, alafu unaanza kujidai bwanangu kichwa kimekaa upande. Kingekaa upande ungekuwa unamfatafata, kingekaa upande ungekuwa unamlilia, kingekaa upande ungekuwa kutwa kucha unaenda ofisini kwake. Sasa sikiliza nikwambie, hakutaki na akaniambia uache tena ukome, atakuja kukufanya kitu ambacho hautasahau katika maisha yako. Tafuta njia yako. Umeshamkosa Lari, tafuta mtu mwingine, tafuta dereva taxi mwingine wewe, mwangalie. Mtu sura imekuparama, huna hata aibu. Yaani umekosa haya wewe na hujui hata vibaya. Hivi Andrea, hayo maneno unaniambia mimi? Unaniambia mimi? Wewe kisalata wa mtaa, eh? Wewe una tofauti gani na huyu mfupi huku ofisini ambaye anatupelekesha? Una tofauti gani? Eh? Wewe umpate eti Lari, Lari, yule mwanaume ambaye ana pesa. Wewe unaendana na zile pesa? Sikiliza nikwambia, hata kuvaa haujui. Yaani uko kama kimbaba mbaba. Ni kweli niliwaambia maneno. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Unataka kupasuka? Unataka kuingia kwenye ardhi? Sikiliza nikwambia, mimi nikimtaka mtu na nitampata na hauna kitu chochote cha kunifanya. Huyo Lari sasa hivi atakuwa ni mikononi mwangu. Tena haiwezekani Zamira, kila mtu ananichukulia bwanangu. Hapa ofisini mmenichukulia Marko wangu. Sijui mmempeperusha. Na sasa hivi bado Lari mnataka mpeperushe. Alikufuata wewe, mtu wa kwanza ulikuwa ni wewe. Mimi kama sio mimi kunipandisha taxi, wewe ungekutana wapi na Lari? Eh? Nakuuliza. Kama mimi sikukwambia kwamba kuna kadereva taxi ambako kananitongoza, wewe ukaanza kukifuatilia, ukaenda kukatongoza, ungekutana wapi na Lari? Sasa Lari mimi ni mume wangu, na kwa taarifa yako hiyo nakupa. Mimi ndo ambaye natakiwa nikae kwenye zile gari na sio wewe, kwa sababu hata kukaa kwenye gari, mikao ya kwenye gari huijui. Nakuona hata mimi Andrea nakuona tena, nakuona kweli kweli, manake mbele haupo, nyuma haupo, hakuna hata sehemu ambayo nakuona. Eh, huko hapa Joseph Enterprise mwaka ngapi? Si ungekuwa ushanunua gari wewe? Una chochote? Unachakata miguu, una bora hata mimi mwenzako nina boda boda. Wewe mwenzangu una kitu gani? Hata baskeli hauna. Eh, hata kijiko cha kupanda hauna. Yaani mshukuru yule mamako, kama sio kununua vijiko ambavyo unalia sasa hivi ungekosa hata cha kulia. Sasa sikiliza nikwambie, Lari ndo wa kwangu na abanduke katika mikono yangu. Upo dada? Nakwambia utatoa macho mwaka huu kama shangingi ambaye amenyimwa bia. Wacha mimi niende, manake kubishana na wewe ni sasa na kubishana tu na mbweha. Na wanaume wangu huu nimeopoa, na uzuri wako huu utabaki unashangaa makabati ya Joseph Enterprise. Karibu kwenye ofisi yetu na karibuni tutaajiri, na wewe kama unataka njoo uombe kazi ili uwe karibu kabisa na Lari.
Nakuona dada, umechakacha, umechunda. Naona sasa hivi unajidai kwamba umepata, yani umepata, yani unajiona kama Andrea, yani ndo uko vile, yani uko pale juu kileleni. Sikiliza nikwambie, haujui wanaume wanabadilikaga. Sasa sikiliza nikwambie, atakapokufanya ulie, utakuja kwangu Zamira unakimbia puku, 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 na wala sitakuwa na mahali pa kukuweka. Nitakuchamba hivi hivi. Unanijua kabisa, sina kaba na mdomo ninao. Nitakuchapa mpaka ukome. We nenda zako, jishaue sasa hivi. Kwamba sasa hivi umempata Larry, sasa unajisikia. Haya, kitakukuta kitu mchana kweupe na utaumbuka we mbuzi. Vipi wanitiani? Si nimeshakwambia usiniteite ovyo? Unanijua mimi wewe eh? Wewe sikiliza nikwambie, kwa sasa hivi hizo soksi, sijui mashati, sijui nini, hiyo utaandaa mwenyewe eh? Mimi na wewe kwa sasa hivi hatuna mkataba huo. Nilichobaki hapa ninachokisubiria ni hiyo talaka yangu, unipatie niondoke zangu. Kwa sababu bwana, sikiliza nikwambie, nakujua vizuri nje na ndani. Kwa hiyo mikono yako imelegea. Umesema una mpenzi anaitwa nani tena? Kile kisirani kinaitwa nani? Kimwanamke kibaya kibaya kinaitwa nani tena? Umesema anaitwa nani? Kachukua ile takataka uilete huku ndani ije kusaidia kupanga, kwa sababu mimi sitokuwa na muda wa kukufulia, sitokuwa na muda wa kukufutia viatu na sitokuwa na muda wa kufanya chochote. Kwa hiyo wacha kunisumbua Latifa, mtoto wa watu, najilia raha zangu. Na kwa taarifa yako, na mimi nina haki kwenye hii nyumba kama ulivyokuwa wewe, kwa sababu ni mke wako halali kabisa wa ndoa.
Yaani wewe mwanamke unapata wapi nguvu ya kubishana na mimi boss eh? Unajua kwanza nilikuwa nakuvumilia eh? Unanuka. Yaani nilikuwa nakuvumilia wewe mwanamke mwenye kisirani ambaye yani kila mwanaume anayekugusa yani ni lazima apoteze kila kitu. Yaani umenifanya ni karibia nipoteze kila kitu, na nisingebadilisha njia nikawa na Erica my love, nahisi ningepoteza kampuni nzima. Mwangalie, yani hapo, yani unajidai ati jina la Erica ulifahamu, jina zuri na tamu namna hiyo ulifahamu eh? Nilikuambia kwamba mimi siwezi kupangilia nguo zangu, naweza kupangilia. Hebu angalia kwanza jinsi ambavyo mwanaume ambaye alivyo smart, alivyo handsome, alivyokuacha, yaani unagalagalauka. Najua hauna mali pa kupata mwanaume mwenye pesa na handsome kama mimi.
Yaani Mr. Lee, sijui unafikiriaga nini? Unanifikiri mimi Latifa unanitetemesha mimi kwa kuniambia hayo maneno? Hakuna mahali ambapo unaponitetemesha. Mwangalie uso ulivyokuparama, utasema chapati ambayo haina mafuta. Na bado nakwambia ile kampuni mtaiangusha yote. Siku zote mapenzi katika kazi huwaga hayafanyi kazi, yaani mtaendekeza mapenzi lakini kazi mtaisahau. Na wakati huo Latifa nitakuwa mbali kweli kweli, na najua utakuja unajiliza na unavyojua kujiliza sasa ulivyo mtoto wa mama, yani unavyoneng'eneka, mamako mwenyewe kukufundisha chochote ajui, zaidi sana kazi ya ofisini. Sijui ndugu yangu hata kubeba mawe uwezi. Sasa shughuli itaanzia hapa. Fanya unipe talaka yangu mi niondoke. Wapo watu wenye heshima zao, wako watu wenye pesa zao, yaani wananisubiri hivi, wameweka makucha hivi, wanasubiri Latifa nianguke tu, waambaye na mimi.
Nakwambia huyo anayekusubiri wewe, labda marehemu mwenzako, kwa sababu yani ulivyo, yani umekongoroka. Hey, unajidai eti binti mrembo. Ungekuwa kama Erica wewe, si ungemaliza dunia wewe. Hapo uniache mimi niende ofisini. Mwanamke una vijembe na maneno kama nini. Sisi maboss huwaga tuna muda wa kupoteza na takataka chafu.
Lee, ndugu yangu, usijione umepata ndugu yangu. Lee, unanichosha, yaani unanichosha. Mwangalie, hebu kasafishe iko kidomo bwana huko. Ah, mshenzi mkubwa. Yaani umezoea kila kitu kuandaliwa, hadi kupiga mswaki umesahau sasa. Unajidai unajiweza, kumbe mtu mwenyewe hata kujiweza ujiwezi. Aaron, umenionea huyu mwenzio? Maanake namwita mwenzio, maanake kutwa kucha mpo wawili. Mnasogoa, mna kazi ya kuongea. Sasa sikiliza nikwambie Aaron, kama umemficha, ukimpatia mtoto wa watu ujauzito, jua unamuoa. Hapa ndani kwangu huwa sihifadhi watu wake za watu. Umesikia Aaron? Wewe chekeni, kimbieni kimbieni, rukianeni rukianeni, lakini ukimpatia huyu Rebeka ujauzito, mke wako huyu, unaoa baba. Upo?
Madam, mimi siwezi mpatia ujauzito eh? Kwa sababu mimi mwenyewe sijui huo ujauzito unapatianaje eh? Madam, huyu ametoka amekimbia, anaenda mazoezi, amesema anaweka mwili fiti ili aweze kutafuta Mpenzi wa kizungu. Kwani madam hajakwambia wewe anataka kuletea mapesa mengi mengi? Kwa hiyo yuko riazani anatafuta mpenzi wa kizungu. Madam, mimi siwezi kumpatia ujauzito kabisa, yaani kabisa madam.
Wajitoe ufahamu. Naona anakimbia kimbia, anatafuta mume wa kizungu ili aniletee mimi pesa. Huyo mume wa kizungu atamtoa tena, mwambie aache ndoto za Ilnacha. Umesikia? Halafu sikiliza nikwambie Aaron, yule mtoto wa kike na wewe mtoto wa kiume, kuwa makini. Nimeshakwambia, yaani nitakubebesha hapa. Yaani kama hauna sehemu ya kukaa, anza kutafuta sehemu ya kukaa, kwa sababu ukiabananga kwangu mimi sinaga mchezo. Nawaangalia tu, na sio msifikiri kwamba siwaoni, nawaona vizuri, nawaacha. Mi huwaga sipendi kuingilia uhuru wa mtu hata siku moja, lakini sipendi mtu ambaye ananichezea na ananifanyia mchezo. Haya, mwambie safari njema katika kutafuta huyo mpenzi wa kizungu, ila nimemwandikia karatasi la mahitaji pale, afanye anunue hivyo vitu. Mi naenda kazini.
Sawa bosi, ila umenipatia kizunguzungu, yaani umenipatia kizunguzungu bosi. Na bosi, lakini umependeza, yaani umependeza hatari. Bosi we ni mzuri, ni mzuri sana yaani, hey, sijui nisemaje Aaron, lakini bosi we ni mzuri, ni mwanamke mrembo yaani bosi, ningekuwa na mapesa mengi yaani ningesha kuoa kitambo.
Haya, naenda huko nje katafute pesa nyingi, siku ukipata niko hapa, utakuja kunioa. Umesikia weye? Haya, toka nenda. Nisikilize kwa makini kabla hujaondoka. Nimekuambia huyo kichaa mwenzako akija umwambie nini? Akanunue mahitaji. Sasa nisikute vile nilivyoandika vimeletwa. Wewe mwenyewe kazi hauna, utakuwa.
Bosi, nimekuelewa kabisa. Nitamwambia huyo kichaa mwenzangu, nitamwambia kabisa aweze kununua mahitaji yote ambayo bosi umesema. Bosi mzuri, nakupa saluti yako. Haya mama, safari njema na kazi njema. Mimi hapa ni mlinzi jemedari kabisa, nitalinda, nitahakikisha kwamba kila kitu kiko sawasawa kabisa.